Mtazamaji wa Spotika Online, bado tupo na mchambuzi wa kabumbu kutokea nchini Tanzania, Isike, ambaye tunakwenda kuzungumza naye. Kama tunafahamu sasa hivi tetesi za usajili zinazidi kupamba moto. Jean Othos Baleke ambaye alikuwa anachezea klabu ya Simba Sports Club akaachwa, lakini sasa hivi rasmi tunasemekana kwamba amesajiliwa na watoto wa Jangwani, kijani na njano. Isike, kwako tunamjua vizuri Jean Othos Baleke aliwahi kuchezea hapa, lakini unaona kuna kitu ambacho atakwenda kuweka ndani ya Young African?
Kwanza kama taarifa ni za 100% hapa Yanga wamepata mchezaji mzuri. Yaani hakuna kocha wa zile top 4, nikimaanisha klabu ya Yanga, nafasi ya pili klabu ya Azam, Simba nafasi ya tatu na Coastal nafasi ya nne, ambaye kocha huyo atamuona Jean Baleke Othos yuko huru na ashindwe kutamani kuwa naye kwenye timu yake. Tayari Baleke alishadhihirisha yeye ni nani akiwa na klabu ya Simba. Aliondoka katikati tu ya msimu, lakini tayari alifikisha goli zenye 2 digits. Alikuwa anaongoza kwa klabu ya Simba kwa magoli mengi kabla ya Saido Ntibazonkiza kuja kufikia hiyo level. Kwa hiyo kwa taarifa hii ni taarifa njema kwa klabu ya Yanga na ni taarifa njema kwa mpira wa Tanzania. Taarifa hii ni njema kwa klabu ya Yanga kwa sababu gani? Yanga wamekwenda ku advance ama wamekwenda kufanya addition ya ubora kwenye eneo lao la ushambuliaji. Klabu ya Yanga ndio klabu iliyochukua ubingwa msimu uliopita. Lakini mfungaji bora wa ligi kuu msimu uliopita ni mchezaji mwenye nafasi ya kiungo ushambuliaji, namzungumza Stephane Aziz Ki akiwa na magoli takriban 20 plus, si ndio? Kwa hiyo kwenye picha ya kawaida manake wale washambuliaji halisi ambao wanavaa jezi nambari 9 ama ambao tumewazoea hawajafanya sawa sawa kwenye kikosi cha Yanga. Yanga ilianza ikiwa na Clement Mzize msimu uliopita, lakini pia alikuwa yuko Musonda pale, si ndio? Kwa sehemu kubwa hao ndio walikuwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza, japo kwa sio mara nyingi. Baadaye klabu ya Yanga dirisha dogo wakamuongeza Joseph Guede, kwa hiyo ikawa wameongeza idadi ya watu pale. Lakini kwa ujumla ukikaa kwenye namba za maana takwimu, mwisho wa msimu maeneo ambayo yalikuwa na udhaifu mkubwa kwa klabu ya Yanga kwangu mimi ni la ushambuliaji, kwa wale washambuliaji halisi. Lakini kwenye ile safu ya ushambuliaji ya Yanga alifunga magoli mengi sana, ukiwa unajumuisha wale upande wa kulia, upande wa kushoto, katikati, na huyu namba 9 alifunga magoli mengi, kwa maana utachukua goli la Max Nzengeli, utamchukua Pacome, utamchukua Stephane Aziz Ki na wale washambuliaji wote, unagundua Yanga alifunga magoli mengi kwenye ile safu nzima. Lakini ukichukua kwa single, ukichukua mtu mmoja mmoja, umchukue mshambuliaji halisi, nikiwa na maana Joseph Guede, pia pale Musonda na Clement Mzize, hawakufanya sawa sawa. Hawakufanya sawa sawa kwa sababu kuna kipimo kilishaachwa pale cha Fiston Kalala Mayele. Msimu mtawalia alikuwa top scorer pamoja na Saido Ntibazonkiza ambaye alifanya vitu vya ajabu sana kwenye level kubwa sana. Alifanya mambo ambayo yalikuwa kama kitanzi kwa Mzize, Guede na Musonda, walikuwa wanapimiwa ubora wa nane, ubora wa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo ujio wa Jean Baleke kwenye kikosi cha Yanga, tafasiri Miguel Gamondi anakwenda kwenye pressure kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Tunaambiwa Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme inasemekana amemalizana na klabu ya Yanga, lakini inasemekana pia bado kuna debate kubwa sana ya Joseph Guede pamoja na Musonda, wanaondoka wote ama kuna mmoja tabaki ama namna gani? Lakini inasemekana Clement Mzize yeye nafasi ya kubaki ni kubwa zaidi kwa sababu ni striker mzawa, hata ibebesha gharama kubwa. Sasa kwenye mpira, kwenye kikosi cha Yanga hiyo ndio faida, lakini kwenye mpira wa Tanzania ukizungumza Yanga, nimezungumza namna inapata mchezaji mwenye ubora mkubwa sana, lakini kwenye mpira wa Tanzania ligi yetu inaongeza mchezaji wa daraja la juu mwingine, Othos Baleke ambaye aliondoka Simba akaenda kumaliza mpira sehemu nyingine, amerudi.
Nani?
Kwa hiyo ligi yetu inaongeza masuperstar ama wachezaji wakubwa ambao watainogesha ligi yetu na wataongeza ushindani wa hali ya juu. Jean Baleke ni mshambuliaji mwenye umri mzuri. Nikisema umri mzuri maana yake hajafika miaka 30, maana yake kwenye miaka 30 kushuka chini washambuliaji hao wanakwenda kutuongezea kitu. Lakini matarajio ya klabu ya Yanga kwenye msimu unaokwenda kuanza ni makubwa sana. Yanga na kibarua cha kutetea na kulinda medali ya ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara aliochukua miaka mitatu mfululizo. Lakini Yanga ni bingwa kombe la CRDB Federation Cup. Yanga amefika robo finali hatua ya klabu bingwa, si ndio? Haya ni maeneo ambayo Yanga atakwenda kujajiwa. Yaani Yanga anakwenda kuulizwa maswali magumu. Kwa matarajio yetu sisi kama wachambuzi na waandishi wa habari kuona Yanga ikitafuta wachezaji bora ili kulinda haya mafanikio. Kwanza Yanga msimu malengo yao hayatakuwa robo finali klabu bingwa barani Afrika kabisa.
Nusu eiza.
Kwa namna walivyotolewa robo finali na Mamelodi, naamini kabisa Yanga walideserve kuwa na nusu finali. Wangefika nusu finali nini kingetokea? Labda ni finali. Kwa hiyo Yanga wamejiona wamecheza shirikisho barani Afrika finali. Msimu huu wamecheza robo finali klabu bingwa, wanajihisi wana nafasi ya kwenda zaidi hapo nusu finali na kuendelea. Kwa hiyo Ni watu gani au ni material gani unahitaji kuwa nayo ili uende kwenye hizo hatua? Unatakiwa na wachezaji wenye quality ama wenye ubora unaosadifu hatua ya nusu fainali klabu bingwa barani Afrika. Ni kama nani kwenye ukanda wetu huu? Ukimpata Jean Baleke Otos, maana yake una uhakika goli 10 plus. Yaani Yanga sasa hivi kwa kumsajili Otos mpaka sasa wana goli 10 kwenye kibindoni. Maana yake kwenye eneo la ushambuliaji limeongezeka mtu ambaye ana magoli 10. Haya 10 ya Baleke. Kama Dube anaingia na kama hana majeraha hata kidogo, Dube anaweza kupiga goli 10 pia. Kwa kwangu mimi nafikiri Jean Baleke Otos ni mchezaji bora kumpata kwa kikosi cha Yanga, lakini pia ni mchezaji bora kuja kwenye ligi yetu ya Tanzania bara.
Isike kubwa zaidi kama Young African akibaki naye pale basi kutakuwa na balaa lake msimu ujao.
By numbers naondoka na Jean Baleke Otos na Prince Dube. Prince Dube ni majeraha tu, lakini hata wakati ambao hana majeraha sawa sawa.
Hata Gwede aliuasha,
Nimechagua wawili kwa sababu ya numbers, lakini Dube namchagua pia kwa sababu ya mazingira ameyazoea. Unajua Dube na Baleke wametangulia kuja Tanzania kuliko Gwede kwenye nafasi hiyo. Kwa maana yake Gwede hapo mimi nitamuondoa kwa hiyo sifa ya kwamba Prince Dube hata Kiswahili anazungumza. Maana yake lugha ya mawasiliano kwenye kikosi cha Yanga haitampa shida, lakini pia anazungumza Kiingereza kwa ufasaha, si ndio? Kwa hiyo huyu kwenye nafasi hiyo atakuwa amezoea mwenyeji, lakini amecheza mpira wa Tanzania takriban misimu mitatu ipo Tanzania. Lakini Baleke kacheza Simba. Ukiwa nchi ukacheza Simba au Yanga, ukirudi mara ya pili maana yake mazingira unayajua. Kwangu mimi hawa ni wachezaji ambao ningewachagua kwenye sifa ya numbers, kwa magoli waliofunga na waliocheza kwenye mpira nchi yetu, lakini pia kwa mazingira mazoea. Lakini ukienda kwa Joseph Gwede, kwa aina anavyocheza mimi Gwede sio sijavutiwa naye.
hujavutiwa nao.
Mimi Gwede nilikuwa namuona kwamba timu inavyocheza ya Yanga ilikuwa inamhitaji Gwede awe faster sana. Sijui kwa nini Mzize alikuwa kutumia kipengele cha kuwa sharp kufunga magoli kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu Yanga wanacheza na namba 10 wawili hadi watatu kwenye mechi moja. Utakuta kuna Pacome, sometime na Max Nzengeli, sometime na Steven Aziz Ki, kwa hiyo na Chama ameongezeka. Kwa nini usifunge magoli mengi? Kwa hiyo kwangu mimi nawachagua washambuliaji wawili pia kwa ajili ya age, umri pia. Baleke ana umri mzuri, Dube pia jana mtu hajawa na umri mkubwa. Kwangu Joseph Gwede kidogo namweka mbali kwa sifa hiyo, lakini Mzize anabaki kwa sababu ni mzawa. Lakini kwangu mimi kama Yanga wanataka kupunguza watu kwenye eneo la ushambulizi, nafikiri Gwede ama Musonda wanaweza wakawachana nao wakabaki na Prince Dube labda na Baleke huyu, lakini na Clement Mzize na mshambuliaji yote kijana wanaweza wakampandisha ili kuwa na washambuliaji wanne. Lakini wakiona wanataka kubakisha watu wengi wanaweza wakambakisha Joseph Gwede wakamuondoa Musonda. Kwa sababu gani? Musonda anaweza mara nyingi ni mzuri akitokea pembeni, Gwede anaweza kubakia. Gwede anaonekana mtu mwenyewe one touch goal. One touch goal kwenye zile level za kina Meddie Kagere wale kwenye ubora wao, kina John Bocco ndo alivyo Gwede namna fulani, nataka acheze kwenye box, mtengenezeni nafasi, anaweka hii. Kwangu mimi washambuliaji wa kubaki na Yanga kwa msimu ujao ambao unanipa kuwa nichague, nitakwambia baki na Jean Baleke Otos, baki na Prince Dube kwanza. Hawa hawajafanya kitu, wanatamani kufanya kitu kwenye jezi ya Yanga, sijui umeelewa. Kwa watakuja wakiwa wana uthubutu mkubwa zaidi, lakini wakiamua kubaki na washambuliaji wote, hii nafasi ya Miguel Gamondi
Yanga msimu ujao ni ya moto sana au haipoi?
itakuwa ya moto sana. Yaani unajua hatutaki kulumaluma maneno. Yanga hawajafanya usajili mkubwa kama wanaofanya klabu ya Simba kwa sasa, kwa sababu maeneo mengi ya uwanja wao yako sawa sawa. Yanga hawatengenezi project, Yanga wanaboresha project, na ndio maana hutasikia na kuona lundo la thank you, kwa sababu wao wanaita wachezaji wachache sana. Angalia wao usajili wao mkubwa waliofanya Yanga kwanza ni kubaki na benchi la ufundi, kubaki na Miguel Gamondi na watu wake. Lakini usajili wa pili bora wa Yanga wanaofanya msimu huu ni kumuongezea mkataba kama goalkeeper Diarra. Watu wanaweza wasizungumze hawaioni hii, lakini huu ni usajili bora sana. Kwenye hii miaka miwili ama miwili na nusu Yanga wamekuwa kwenye ubora kwa sababu pia wana goalkeeper wenye daraja la kucheza AFCON kama Diarra. Lakini Yanga mbaki na yao yao. Na tunaambiwa kuna mazungumzo makubwa kama master wao karibu wote wanabaki. Kwa maana ya kwamba Yanga wataacha wachezaji tu wale ambao Miguel Gamondi hawahitaji kwenye safari yake ya ahadi. Sijui umeelewa. Ataacha mtu ambaye hatamhitaji kwenye msimu unaofuata. Yanga ameongeza tayari Chama. Kwa daraja la Chama, angalia Doto.
Nasema mzee
Na mpira si mchezo wa kiutu uzima. Yaani mpira unacheza watoto kwa sababu ipo umechashunta, umeseta, unacheza watoto kule shuleni, si ndio, na vijana wadogo. Lakini football I mean ni mchezo wa mtu mzima. Na mtu mzima kwenye nchi yetu kuanzia miaka 18, kama ana 18 na kuendelea, maana yake yuko sawa kucheza mpira. Chama pekee anakupa assist 10 guarantee unaingia nazo mfukoni kwenye msimu mpya. Na akiwa kwenye ubora anaweza akavuka hizo, si ndio? Chama ni mtu ambaye ashakuwa MVP zaidi ya mara moja kwenye mpira wa nchi.
Anakwenda kukutana na Baleke, anakwenda kukutana na Prince Dube, Stephen Aziz Ki, Pacome kama nabaki, Max Nzengeli, my sister, disaster.
Usajili wa Lameck Lawi leo mitandao ya kijamii nimeona wamesema kwamba yupo mazoezini. Yes, yupo kambini mazoezini. Simba kama hawana chao hivi, lakini ndio usajili wao wa kwanza kabisa kuufanya
Klabu ya Coastal, sijaona taarifa official kutoka kwenye kurasa zao Instagram, lakini sisi tunaiziona taarifa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii, na kweli kama ulivyozungumza, Lameck Lawi Kitasa ameonekana kwenye mazoezi ya Coastal Union, na tumezungumza na mzee Mguto amesema atakwenda kwenye mashindano na Kagame atacheza
ya kwenye timu ya Coast.
Kagame akiwa na klabu ya Coastal Union. Tafasiri Simba wanachao kwa Lawi.
Sasa inakuwaje?
Simba sasa hii inakuwaje? Mpira wetu wa nyumbani una vitu vingi sana. Taarifa ya Simba kumtangaza Lawi ni kama Simba walikuwa mbele ya mstari wa mazungumzo hajakamilika. Ukiwasikia kiongozi wa juu wa Coastal Union Mzee Mguto, mwenyekiti na pia ni mwenyekiti wa bodi ya ligi Tanzania, anasema kwamba wao na Simba walishazungumza kuhusu Lawi muda mapema, wakawapa Simba muda wa kulipa pesa. Umeelewa? Kwa sababu waliwaambia Simba kuna dili ya huyu mchezaji kwenda kucheza mpira nje ya nchi, kwenda kufanya majaribio nchini Ubelgiji, inasemekana kwenye klabu ya KRC Genk. Lakini Simba wakachelewa kuingiza hela kwenye ule muda mpaka Simba Coastal wakawa washajua ile jambo limeisha na wao na Simba, ndipo Simba wanaingiza pesa, wanamtangaza mchezaji.
Okay, kwa hiyo walichelewa.
Kwa hiyo manake Simba walichelewa makubaliano ya kwanza, lakini Simba walivunja makubaliano ya pili, walimtangaza mchezaji ikiwa klabu haijaridhia. Ndio mazungumzo tunayoyaona. Simba wakasimamia msimamo kwamba sisi na Coastal tulimalizana mapema na ile tuliweka. Coastal akasema ndio tulimalizana nyinyi mapema, lakini hitimisho la fedha limekuja nje ya muda wake. Huyu mchezaji ni wa kwetu na tuna malengo naye, na huyu mtoto ana safari ya kuelekea kwa sehemu nyingine kwenda kufanya majaribio.
Kwa hela imerudishwa.
Tunaambiwa pesa imerudishwa, lakini Coastal hawajasema hiyo taarifa kama wamepokea pesa ya Simba. Lakini nini kinatokea? Bado kuna mambo ambayo yanakosa weledi, yani ile professionalism per se inakosekana, kwa sababu usajili ni masuala ya online, ni taarifa za online, wala sio mtu kwa mtu. Yani ni mifumo inafanya, details zinatumwa kwako, inakuja huku. Lakini unaona mpaka leo kwamba Lawi amerudi Coastal. Hapa ndipo unapoona kwamba kuna masuala tunaita yale masuala ya busara. Hapa bila shaka busara ndio imetumika na Simba ameona wachutame, sababu hii ni Coastal Union inakwenda club, inakwenda shirikisho Afrika, lakini pia mwenyekiti wa Coastal ni pia mwenyekiti wa bodi ya ligi. Unanielewa sijui vizuri?
Hata
Kwa hiyo hapo kuna doti nyingi zikaunganishwa, kuonekana bwana ni busara iliyofanyika, na ndio maana klabu ya Simba imemtangaza na beki mwingine mzawa kutoka
Abdulrazak Hamza
Naam, Abdulrazak Super Sports, ndio amekuja yule, kwa lugha rahisi kwa mimi ninachokiona badala.
yule replacement
Yes. Yaani Simba hajamaliza kuleta beki wa katikati. Mimi naamini Simba atasajili beki wa nje wa katikati. Bila shaka naamini hivyo. Naamini timu kubwa hizi zetu hizi.
Abdulrazak Hamza yeye ndo atachukua nafasi ile.
Si Lawi, kwa sababu Lameck Lawi anacheza timu ya taifa. Abdulrazak kuna muda pia aliitwa timu ya taifa, si ndio? Kwa hiyo anapewa nafasi ile ile ya mzao. Kwa mpaka sasa Simba na mabeki wa katikati wasiopungua watatu. Chef Fondoh Malone ambaye yupo, si ndio? Lakini pia yupo Kazi. Kwa kaongezwa Hamza Abdulrazak, si ndio? Abdulrazak anakuja kwa nafasi ya tatu. Kwa Simba na mabeki watatu. Bila shaka lazima kuna chuma utasikia kinatoka Senegal, si kuna chuma kinatoka Ivory Coast, utasikia Burkina Faso, utasikia tu, kwa sababu Simba msimu huu unaona wanasajili sana wachezaji kutoka Afrika Magharibi.
Ameamua.
Kwa hiyo nategemea Simba bado atafanya usajili, lakini Lameck Lawi ndoa yake na klabu ya Simba imevunjika, sio kanisani, sio msikitini, lakini ndoa yao imevunjika.
Isike tunaona Simba wanashusha vyuma na jana tumemwona Valentino huyu yes, striker ambaye wamemshusha, lakini pia tuna yule ule ambaye tunasema kwamba ni anakimbia kama SGR. Semaji anakwambia hivyo, naye aliwasili.
Sande Makwa.
Na huyu naye sasa hivi amewasajiliwa siku hii ya leo. Unahisi safu yao ya ushambuliaji tuipe kwanza muda au wachezaji wasajiliwa ni wazuri?
Kwangu mimi mpaka Simba, kwangu mimi Simba kwa ujumla tu msimu huu Simba wanatunga kitabu kinachoitwa Agano Jipya la Simba. Kwa sasa Simba, kwa maana wamekubaliana mikono juu kwamba Agano Jipya la Simba Limefika ukomo. Unaona wachezaji wale wote ambao walipigana Simba kwenye miaka 8 hadi 6, karibia 99% wameondoka. Wamebaki wachache sana, na pia waliobakia pia naenda kuona taratibu nafasi zao kwenye kikosi cha kwanza hazitakuwa salama sana kama wataendelea kubakia kwa bora. John Bocco kapteni ambaye alisimama kwenye mo ya uwekezaji ikifanya vizuri, lakini pia kina Emmanuel Bocco waliopokea, kina Chama wakaingia, kina Pasco hawa, karibia kile kikosi kilichocheza na AS Vita wanapigwa goli 5 leo hii ukikitafuta na wakabaki kama Swaishi Manula, Kapombe, Shabalala. Nafikiri hawa ndio walikuwepo, wapo mpaka sasa. Kama kuna wengine wananikumbusha ambao wamebakia mpaka sasa. Tafasiri ule ukurasa umemaliza muda wake. Simba inafungua ukurasa wa pili, na ndio maana unaona wanafanya sajili kubwa, na ndio maana pia unaona wanaacha wachezaji wengi ambao tulikuwa tunategemea wangebaki kikosi cha kwanza. Na tazama Simba technical wanaofanya usajili, wanasajili wachezaji ambao wanaamini hawajavuka miaka 26. Yaani wengi kwa kwenye 26
Na miaka yao ni na mikataba yao ni mirefu.
na mikataba yao miaka miwili, miaka mitatu, si ndio? Lakini pia Simba inasajili wachezaji ambao wachunguzi wanaosajiliwa wa kigeni wengi bado timu zao za taifa wanaitwa mara moja au mara kwa mara. Quality ambayo yenye standard ya mpira wa Afrika. Kama wewe unatoka Burkina Faso unaitwa kutoka kwenye kikosi cha awali tu, maanake wewe una kitu. Kama unatoka nchini Uganda na unaitwa timu ya taifa, maanake wewe una kitu. Lakini Simba pia wanaangalia wachezaji ambao ile level yao ya fitness ipo kwa kiwango gani. Nimegundua hicho kitu Simba anasajili kwenye mtindo. Kwa kwangu mimi huyu kijana aliyeingia kwenye nafasi ya ushambuliaji anakwenda kuwa sehemu manake kuwa sehemu ya kikosi cha msimu mpya. Sitegemee kama atakwenda kuwa kwenye kikosi cha kwanza. Si hiyo matarajio sina. Labda kocha anayekuja akienda uwanja wa mazoezi kijana akamthibitishia kwa ubora, anaweza akampa nafasi ya kwanza. Lakini kwangu mimi naamini hao wachezaji ambao wazao wanaingia ili kujazia nyama. Tazama Barua umri wake, tazama Chasambi umri wake, tazama Karabaka umri wake, tazama na huyu kijana aliingia, tazama hata mwenyewe Abdulrazak aliingia, hata Lawi alivyokuwa anaingia. Unagundua Simba inatafuta kina Kennedy Juma wengine wa ndani, Simba inatafuta kina Shabalala wengine wa ndani. Wanakuja wachezaji wageni wale 10 hadi 12 kuleta experience, exposure, uzoefu, ili Simba ipate kikosi bora kwa haraka kwenda kwenye mafanikio, kwa sababu wakiendelea kusubiri Yanga ndo wale kule, Azam ndo wale kule, na Coast ndo hawa wanasogea. Kwa hiyo mimi naamini Simba wanafanya sajili kubwa kwa sababu wanakwenda kufungua ukurasa mpya wa kizazi kipya ama project ama mradi mpya. Sasa rai kwa mashabiki, wanachama, wandewa na wapenzi wa klabu ya Simba, subra ndo kitu pekee kwa sasa. Kusajili ni kitu kimoja, kupata muunganiko wanasema chemistry ni kitu kingine na ni cha kitaalam na kinachohitaji subra. Sasa wakiwa wana pressure ya Yanga watajikuta wachezaji wao ni wazuri, lakini walitakiwa kuwasubiri kidogo tu. Wataanza kila dirisha dogo watakuwa wanasajili wachezaji 10, 10, 10. Watachukua muda mrefu zaidi na kidonda chao ndugu hakitapona mapema cha mafanikio klabu.
Isike, tumalizie na hili kwa sekunde chache sana.
Nipe 2 minutes
Kwa sekunde chache tumalizie na hili. Unaiona wapi Simba Sports Club ya usajili mpya ya msimu huu ambao unaelekea kuanza?
Bado naiona Simba itakwenda kuichallenge Yanga kwenye ubingwa, sio itakwenda kuichallenge ya Azam kwenye nafasi ya pili.
Mtu nimeona ameandika hivi.
Naiona Simba inakwenda kuichallenge Yanga kwa sababu kwanza kama sio kelele basi ni mayowe ya wanachama kwenye kunyoshea uongozi vidole, ni kama umesaidia. Umeona sasa hivi Simba wa viongozi wako serious sana, wanafanya sajili wakiwa makini sana. Kuna kocha anatajwa hapa anakuja kutoka Raja Casablanca, unaelewa kama Simba wale viongozi wamesikia ya viongozi ya mashabiki wa miaka mitatu inatosha. Simba na Yanga kama kiongozi umekaa miaka mitatu japo ubingwa.
Hauna maana kwa
Yani wewe una ulakini miwili moja upate. Na sio ukose kila kitu hadi kombe la CRDB Federation umekosa. Umepata muungano tu na ngao jamii na kupandisha kibegi kwenye mlima Kilimanjaro, watu hawezi kukubali hiyo kitu.
jamii.
Kwa hiyo kwa klabu ya Simba naiona inakwenda kui challenge klabu ya Yanga, na hata Yanga usajili wako wanavyofanya, of course watasema waangalie Simba, lakini wanaiangalia, na ndio maana wamekwenda kuchukua cream kama ya Chama, na ndio maana wanamchukua Baleke, unamwona Prince Dube, wakijua ushindani wa nani utakuwa ni mkubwa sana. Tazama Azamu na Colombia ameongezeka pale. Tafasiri naiona Simba atakwenda ku challenge serious zaidi ubingwa msimu unaofuata.
Mimi nikushukuru.
Miwili moja upate, na sio ukose kila kitu hadi kombe la CRDB Federation umekosa. Umepata muungano tu na ngao jamii na kupandisha kibegi kwenye mlima Kilimanjaro, watu hawezi kukubali hiyo kitu.
Jamii.
Kwa hiyo kwa Klabu ya Simba naiona inakwenda kui challenge klabu ya Yanga, na hata Yanga usajili wako wanavyofanya, of course watasema waangalie Simba, lakini wanaiangalia, na ndio maana wamekwenda kuchukua cream kama ya Chama, na ndio maana wanamchukua Baleke, unamwona Prince Dube, wakijua ushindani wa nani utakuwa ni mkubwa sana. Tazama Azamu na Colombia imeongezeka pale. Tafasiri naiona Simba atakwenda ku challenge serious zaidi ubingwa msimu unaofuata.
Mimi nikushukuru.